Na wakati ya kuvuna. Kuna wakati ya kujenga na wakati ya kubomoa. Kila kitu iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake na msimu yake. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana, lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni unasema kwa Kizungu means to an end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano, lakini maandamano sio kila siku, iko ni wakati yake, mpaka iwe kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa sasa, tuelewane, tuelewane. Ndio sababu mimi mwenyewe niliona, nimeangalia, nikasema wakati imewadia, wakati imewadia ya Wakenya kuketi chini na kuzungumza. Wakati ingine tulikuwa tunasema tunataka section 2A itolewe ili tuwe na vyama vingi. Wale wa KANU wakasema sio, hawataki. Tukasema tunaenda Kamkunji ili tuulize Wakenya kama wanataka vyama vingi au la. Tulijaribu kwenda Kamkunji, wengine wetu tulishikwa tukafungwa, lakini watu wetu wakijaribu kwenda kule, wengine waliuawa. Baadaye tukaunda ile chama inaitwa Ford, tukasema tunarudi Kamkunji, tukaenda mpaka tukafika. Baadaye sasa Rais Moi akasema tunatoa ile kifungu inaitwa section 2A. Sasa tukaanza kuunda vyama vingi. Tukasema tunataka tuwe na katiba mpya. Hiyo vile vile haikuwezekana. Ilifika wakati wa sisi kama chama cha NDP tulisema sasa wakati umewadia ya vyama vyote, wapinzani na chama ambayo ni tawala, waketi chini wazungumze pamoja. Watu wenzetu wa upinzani walikataa, wakatuacha. Mimi mwenyewe nilipeleka mswada bungeni ya kuunda kamati ya katiba, na hiyo mswada ikapitishwa. Mimi mwenyewe nikawa mwenyekiti wa Parliamentary Select Committee on Constitutional Review. Tukaongea na Wakenya, tukauliza maoni ya Wakenya kutoka kila mahali. Baadaye wakapendekeza njia. Baadaye tukaandika ripoti yetu ikaenda kwa bunge, tukaunda sasa, ikapitishwa. Baadaye tukaunda tume ya katiba. Hiyo tume ya katiba iliongozwa na Professor Yash Pal Ghai.